Hi guys, karibu tena na tena kwenye channel yangu. Kama wewe ni mpya, basi usisite na wala usikose kubonyeza alama ya subscribe button, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele ili uweze kuwa notified kila ninapoweka video mpya. Na kama umesubscribe na ukasahau kubonyeza alama ya kengele, basi ni wakati wako sasa, bonyeza alama ya kengele ili uweze kujua kila ninapoweka video mpya. Leo tunaenda kujifunza namna ya kupata mwonekano huo hapo unauona penzi. Nywele rasta ambayo tunaenda kuitumia inaitwa Foxy Curls kutoka kampuni ya Darling, na kwenye bunda, kwenye pakti ya nywele ya rasta yako ya Foxy Curls utapata kuna vibunda vitatu kama ambavyo unaona, na hii rasta ina wimbi tamu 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 kama ambavyo unaliona, na sio nzito, ni nyepesi, na nimetumia pakti tatu mpaka kumaliza hii style. Wengi huwaga mnaniuliza nimetumia nywele bunda ngapi. Na msuko wa ndani ambao naenda kutumia leo, natumia dawa ya mbu kama tu nilivyofanya kwenye style iliyopita. Sijafumua zile nywele zangu za ndani bado, na nazitumia zile zile kufanya hii style yetu ya leo. Kama unavyoona hii rasta ina wimbi zuri kama ambavyo unaliona, na pia ina kitundu kabisa ambacho unaweza wewe kupitisha sindano yako ya crochet bila kupata matatizo yoyote, bila kuharibu wala kuvuruga wimbi la hiyo nywele. Kwa hiyo unaingiza sindano yako na shona kuanzia nyuma kwenye huo mstari wa nyuma, naingiza sindano kisha nachomeka hicho kitundu cha rasta, nafunga sindano, navuta, kisha nafunga rasta yangu. Ni rahisi sana na unaweza ukaachieve hii style ndani ya dakika 10 tu ukawa umemaliza kichwa kizima. Na unapofunga unashika kule kwenye ncha na unaingiza kwenye hicho kitundu, basi unavuta, umefunga. Kwa hiyo unafanya hivyo, na pia ili kuacha nafasi kati ya rasta na rasta, kwa hiyo unaweka vidole vyako viwili, vitakupa mwongozo wa nafasi ambayo unatakiwa uiache kati ya rasta moja na nyingine, ili kupangilia rasta zako vizuri na ili ziwe na ujazo mzuri, zisionekane zimelundikana sehemu moja. Kwa hiyo ndivyo ninavyofanya. Kwa kwenye huo mstari wa kwanza wote ambao nitazunguka nao, naacha alama ya vidole vyangu viwili. Kwa hiyo unatakiwa ufanye hivyo. Siri ya kupata mwonekano mzuri wa rasta ya crochet ni kuacha nafasi vizuri na pia kupangilia rasta zako vizuri, zikae vizuri ili zisionekane sehemu nyingine zimejaa sana, sehemu nyingine hazijajaa sana. Na pia ningependa kuwapa ushauri kuhusiana na hii nywele, usiichambue sana. Mimi nimeichambua mara moja tu ili wimbi lake libaki kama lilivyo. Kwa hiyo nimeichambua mara moja, na una uwezo wa kuichambua pia mara mbili tu, sio zaidi ya hapo, kama unataka wimbi lake libaki na uhalisia wake. Kwa hiyo hiyo ni tip na wapa wapenzi. Usisahau pia kunifollow Instagram @vivianatz.official, ni DM kwa maswali yoyote. Unaweza ukani DM kwenye comment section, kwenye post zangu za Instagram. So naendelea kuisuka kama hivyo kichwa changu. Kwa hiyo mstari wote nimeacha nafasi ya vidole vyangu viwili kama mwongozo wa nafasi ambayo unatakiwa kuiacha kati ya nywele na nywele, na nitaendelea kufanya hivyo mpaka nimalize huo line ya kwanza. Kwenye line ya pili sitasuka huo mstari, msuko wa pili, hiyo huo unywele wa pili nitahamia kwenye huo wa tatu. Kwa hiyo nitauacha huo unywele wa pili, naenda kusuka kwenye huo unywele wa tatu, na pia nitasuka kulengesha sehemu ambayo kuna pengo kati ya rasta na rasta, ili hiyo ya ambayo naisuka kwenye line ya pili au hiyo line ya tatu iende ikazibe pengo iliyopo kati ya rasta na rasta, kama ambavyo unaona hapo imeziba pengo. Kwa hiyo nitatafuta sehemu zote zenye mapengo, nitalengeshea hapo rasta yangu inayosukwa kwenye ufito wa nywele inayofuatia. So hiyo inanisaidia kubalance ujazo wa rasta yangu na pia kupata mwonekano ambao unavutia zaidi. Kwa hiyo nitaendelea kufanya hivyo. Kwa hiyo kokote nitaendelea kusuka kwa style ya kuziba hayo mapengo. Na nikifika huko katikati kabisa ambako ndo naenda kumalizia, na hakikisha nimezisuka karibu karibu, na hakikisha msuko wa ndani wa nywele zangu asilia hauonekani, yani nywele yangu asilia hazionekani. Na baada ya hapo nitazichambua hizi rasta, na kama nilivyokuambia mimi nachambua mara moja tu ili nipate hili wimbi asilia la hii rasta ya Foxy Curls. Ya wimbi lake nimelipenda na ni zuri, ya ili nisiharibu. Lakini pia una uwezo wa kuichambua mara mbili. Ya, ukichambua mara tatu unapata muonekano wa tofauti. Hutapata muonekano kwa sababu rasta itakuwa imejichambua sana. Kwa hiyo una uwezo wa kuchambua mara mbili na haikusumbui hata kwenye kuchambua, au mara moja. Mimi nimechambua mara moja. Yaani unaangalia rasta yenyewe tu unaona ukivuta kidogo inajichambua tu hivi vizuri. Kwa hiyo yani hupati nayo shida hii rasta, na pia sio nzito kichwani. Kama nilivyokuambia nimetumia bunda tatu, unaweza ukatumia nne kwa sababu kila mtu vichwa vyetu vina tofautiana size na wingi pia wa nywele. Yeah. Na wana rasta rangi mbalimbali, yani ziko ambazo zina mchanganyiko wa rangi namba 1 ya 33 na rangi nyingine mbalimbali. Kwa hiyo kama wewe ni mpenzi wa rangi pia una uwezo wa kuzipata. Tembelea maduka yoyote ya nywele, maduka yoyote ya rasta unaipata hii rasta ya Fox Curls na rasta zote ambazo nimezifanyia tutorial. Wengi mnaulizaga wapi pa kuzipata hizi rasta na bei zinatofautiana madukani, ndio maana most of the time kiulizia bei ya rasta huwa siwaambii, bei ya nywele huwa siwaambii, kwa sababu unaweza ukaenda duka lingine ukakuta rasta ina bei tofauti na duka lingine. Kwa hiyo ni wewe tu, nenda duka lolote ambalo liko karibu yako utapata hizi rasta zote ambazo unaziona kwenye hii channel. Kwa hiyo baada ya kusuka na kumaliza kichwa kizima, naanza sasa kuchambua, na kama nilivyokuambia naichambua mara moja tu. Kwa hiyo nitachambua mara moja tu ili nisiharibu hilo wimbi na pia nipate uhalisia wa hii nywele kama hivyo ilivyo. Mimi nimependa wimbi lake guys. Yeah. So kama nilivyokuambia nywele inaitwa Foxy Curls. Narudia tena inaitwa Foxy Curls, na pia kwenye title pia nitaweka. Kwa hiyo kama hujui au hujasikia vizuri, ya basi ukiangalia kwenye title ipo pia picha mbalimbali nitapost kwenye ukurasa wangu wa Instagram kuhusiana na hii style na style nyingine mbalimbali. Pia najibu maswali yenu yote kwenye ukurasa wangu wa Instagram @vivianatz.official. Asante kwa kuangalia mpaka hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Usisahau kusubscribe, narudia tena, please subscribe and please share na wengine. I love you all, na asante wote mlio subscribe na mnaoangalia video zangu. Mbarikiwe sana. Bye.